Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Karibu katika maombi ya asubuhi ya mashujaa. Asubuhi ya leo anayekuletea kipindi hiki mubashara ndugu yako rafiki yako Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma. Wewe ni wa thamani sana na mimi nimejitoa kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Neno la Mungu limeandikwa hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuanze na swali la msingi. Swali la msingi ni nini? Swali la msingi ni hili: nini maana ya kujikana mwenyewe na kujitwika msalaba wako na kumfuata Yesu? Hili ndio swali la msingi. Jingine, je, inatakiwa Mkristo afanye nini ili aonekane amejikana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikilize vizuri. Kujikana mwenyewe na kujitwisha msalaba wako na kumfuata Yesu, maana yake ni kuitikia wito wa Kristo, kuacha kujiona wewe ni wa maana, badala yake kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kujikana mwenyewe kuna maanisha kwamba kuacha tamaa za mwili, kujinyima, kujitolea kwa ajili ya wengine na kufuata mifano ya unyenyekevu na upendo wa Yesu Kristo. Mkristo anaweza kujikana mwenyewe kwa kutafuta mafundisho ya Yesu Kristo, kuishi kulingana na mafundisho ya adili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Pia anaweza kujikana mwenyewe kwa kuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu, hata kama itamaanisha kujitolea kwa ajili ya wengine au kuteseka kwa ajili ya kuitetea na kuishindania imani yake. Ili mtu aonekane amejikana, Mkristo anaweza kuishi kwa njia ya kumtukuza Mungu, ya kuonesha upendo na huruma kwa wengine. Hii inaweza kuonekana katika jinsi anavyojishughulisha na wengine, jinsi anavyojitoa kwa wengine, jinsi anavyoweza kutumia rasilimali zake kwa ajili ya kuwasaidia wengine, na jinsi anavyowashuhudia imani yake kwa matendo, akiwaelekeza watu nini cha kufanya kwa ajili ya Mungu wao. Kimsingi, kujikana mwenyewe na kujitwisha msalaba wako inahusu kuishi kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo, kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa kujitolea. Hii inaweza kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukafanya kwa niaba ya mwingine. Watu wengi tunaamini, lakini hatuko tayari kujikana. Kujikana sio kitu rahisi. Kujikana kinagharimu maisha ya mtu. Ndio maana Yesu akasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15 sura 13, ni upendo wa jinsi gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kujikana mwenyewe maana yake ni kuyafuata pase mafundisho ya Yesu Kristo, hata kama mengine yanahitaji na yanasababisha maumivu. Endelea kuamini hivyo hivyo, na mtu wa namna hiyo atapokea thawabu kutoka kwa Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, nakupa shauri katika imani uliyoifuata, kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, njia mojawapo ya kuonekana mwanafunzi wa Yesu Kristo halisi ni kujikana mwenyewe. Maana yake kuachana na yale unayoyajua ama yanayojulikana na jamii yako, ukafuata yale ambayo Kristo ameyaelekeza katika mafundisho yake. Alipoanza kuhubiri Yesu, ukisoma katika Mathayo sura ile ya 5, unaona kuna zile heri 8 alizisema. Yale yalikuwa ni mafundisho ya maadili ya Mkristo anavyotakiwa kuwa. Heri wanyenyekevu wa moyo, heri wapatanishi na heri nyingine kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri walio wapole na kadhalika. Mungu anataka tujikane. Kujikana ni sawasawa na kuvua gamba la ule ubinadamu wako na kuyaacha maisha ya asili, ukaishi maisha ya elekezi sawasawa na Kristo alivyoelekeza katika neno lake. Mungu akubariki sana unapoanza kujikana. Kanisa lililojikana ndilo kanisa linalokwenda mbinguni. Tusidanganyane, kama hakuna kujikana hakuna kwenda mbinguni. Haijalishi unasali dini ya kwanza au ya mwisho, dini nzuri au mbaya kama unavyofikiria, lakini dini iliyo njema ni hii, kuwatazama wajane na yatima katika shida zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki na uishi katika hili. Namuomba Mungu akuinue macho yako, ufunguke uone umuhimu wa kujikana na faida zake kwa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Basi ngoja tuombe kwa ajili yako.
Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, siku hii ya leo ninakuinua na kutukuza na kukuheshimu. Ninaomba unisaidie. Nimekuwa sijui tafsiri halisi ya kujikana, lakini nimejifundisha kwa sehemu. Hebu yaweke yale niliyojifundisha moyoni mwangu, nipe hatua mpya kuchukua ili niweze kufika na kushinda kile ambacho ninapaswa kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaamini kama kuna mambo ya msingi tunayotakiwa kujifundisha na kuyataka kutoka kwako ni kujikana. Ninaamuru neema yako imwezeshe mtu huyu kujikana. Tusipoweza kujikana, asipoweza kujikana, hawezi kukujua na hawezi kutembea katika mapenzi yako. Ninakataa na kuvunja taratibu zote za kuzimu na ninaamua wito mpya na uamsho ndani yake ili ukampe neema ya kuishi maisha ya kushindi katika kujikana, kwa jina la Yesu, amen.